Aya, Mtume Muhammad lakabu yake anatokana na nani? Kiasili ukisoma kwenye vitabu mbalimbali, hata ukisoma kitabu cha Barzanji au historia ya Mtume kwamba Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Talib ibn Qusay ibn Kinanata ibn Mudirikata ibn Udhirikata ibn Hashim ibn Manafi, inakwenda mpaka ibn Ishmail ibn Ibrahim. Kizazi kinakwenda mpaka
kwa Ibrahimu mwenyewe.
Kwa Ibrahimu. Na kizazi hiki kuonyesha cha Ibrahimu, hata ukirudi kwenye historia ya kawaida ambayo kama hutaki kuiweka kwenye vitabu unaamua tu kumfundisha mtu. Makureishi walipokuwa pale Maka walikuwa wanaheshimiwa. Ilikuwa ni ngumu kwa jamii yao. Achana walivyokuwa mtume, mtu akishakuwa mtume wanamtenga watu wote, hata Makureishi wenyewe wanamtenga. Wakati wako jamii ya Makureishi ilikuwa hata wakisafiri kwenda kibiashara miji mingine walikuwa wanawaheshimu kwa sababu walikuwa wanaamini hiki ni kizazi cha Ibrahimu. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kuwapiga piga.
Ndio wanatokana na kile kizazi cha yule mtumwa.
Ndio maana ukisoma lakini tunachokusudia Ibrahimu mtumwa jazaa anayezaa ni mwanaume. Kwa hiyo anayezaa ni mwanaume. Mimi na mtoto wangu wewe ukimpiga, mke wangu hawezi kuja kukupiga. Mimi baba ndo nitajua nashughulika na wewe. Kwa hiyo wewe sasa ukitaka kupambana vita na mimi tunakutana. Kwa sababu mimi ndo baba ndo ninajua uchungu wa kuzaa, mama yeye kabeba tu. Kwa hiyo sasa ndipo Makureishi, Mwenyezi Mungu anazungumza kwenye moja katika aya ya Qur'ani baada ya bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ili kuwafanya Makureishi waendelee na safari za kibiashara wakati wa kusi kwenda Yaman, wakati wa kaskazi kwenda Sham. Ndio maana tulifanya mfalme alipokuja na jeshi la ndovu kutaka kuivunja Al-Kaaba, tukawaangamiza ndovu pamoja na mfalme ili Makureishi waendelee. Basi na umwabudu Mungu wa nyumba hii tukufu ambaye aliwapa chakula wakati Waarabu wenzao walikuwa na njaa, aliwapa amani wakati Waarabu wenzao walikuwa na hofu. Hii inahusiana na nini? Kwa maana wale walikuwa wanaogopwa kwa sababu kizazi cha Ibrahimu kizazi kitukufu. Kwa hiyo kwa kuwa kizazi kitukufu kilikuwa kinagadiwa, kama unavyoona Waisraeli sasa hivi wanavyogadiwa, wazungu wameleta shobo tu, yani wao wazungu wao wausu, yani lakini Israeli akiguswa wao wanajifanya wanaingia pale, lakini wao wazungu wenyewe hawafuati ule mfumo, ila wameamua kuwapenda tu. Sawa sawa, wewe unavuta bangi na gongo, ukimwona askari pale anapigwa, wewe unaenda unavamia, unataka umtetee. Lakini pia askari mwenyewe inawezekana saa nyingine na yeye mlaunga, kwa sababu hao Wayahudi wenyewe wanamtukana Yesu, wanasema Yesu mtoto wa zinaa, Yesu mtoto wa nje ya ndoa, Bikira Maria malaya. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu au Yesu Mungu, au ukitaja tu neno Yesu pale Israeli wanajua unataja, unatia unajisi, unatia zinaa, jela miaka 7. Kanuni ishaanza kuwekwa pale. Kwa hao Waisraeli wenyewe ni wachafu kupindukia. Si umeelewa vizuri? Yaani wanaamini Yesu ni mtoto wa zinaa, wamkubali hata kwa bahati mbovu. Hata uwape milioni hawakubali. Lakini unajua tena vitu wenyewe hawajui. Weka unabisha, nenda Israeli, mwambie Mkristo aende. Yesu, sijui Yesu wangu, sijui Bikira Maria. Israeli pale katangaze mitaani, jela miaka 7. Ndugu yangu, kwa hiyo wenyewe wa Israeli wamemwacha huyo Yesu, wakafata ufisadi. Ndio maana Biblia inasema kwa maana makafiri wamejiingiza kwa siri katika neema hii, nao wanamkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake kuna Mungu lakini kuna Yesu mtume wa nani? Wa Mungu. Asa wao hawamtaki kabisa Yesu. Wameleta dini yao mpya, wanasema wao wanamfuata Musa. Sasa Musa na Yesu wanapingana nini? Si ndio yale yale, wao wanamwacha Muhammad, wanang'ang'ania kwa wengine. Sasa hao vidume wanang'ang'ania kwa Musa, Yesu mtoto wa zinaa, Musa ndo rafiki yetu kweli kweli. Ibada tofauti na huyo Musa. Sasa tunarudi kwenye hoja ya msingi. Kwa maana hiyo basi tumekuta Waarabu walikuwa wanaheshimika kwa sababu Makureishi wanatokana na Ishmaili. Umeelewa hapo? Ishmaili mtoto wa Ibrahimu.
Sawa kabisa. Tunaona kama hivyo wanavyosema, tunaona ni kizazi kile kile cha watakatifu. Unaposema Ishmaeli ndio kizazi cha watu wasafi, watu watakatifu. Tunakuja kuona Mtume Muhammad alipasuliwa akatolewa shetani. Ndivyo Qur'an, nafikiri kama sio tafsiri ya Mayunga ndio inaandika hivyo. Kwamba
tafsiri ya Mayunga maana yake sasa sio Qur'ani hiyo. Ukisema tafsiri ya Mayunga maana yake kaongea Mayunga, sio Qur'ani. Qur'ani haisemi hivyo. Nafikiri hiyo hoja hata kina Sheikh Shafi walishawahi kujibu. Nilisikiliza hii clip moja kwamba walikuwa wamesoma hiyo tafsiri ya Mayunga.
Umeona? Na tafsiri ni mtu anaweza akatafsiri yeye kwa kutaka upeo wake au namna alivyoshinikizwa, au mtu akasema mimi ni Mayunga na tafsiri, alafu kumbe sio Mayunga, kumbe ni jina lingine kabisa. Umeona? Kwa hiyo madai yake yale yameshakanseliwa. Hata mashekhe walishawahi kujibu hiyo hoja. Kama uliwahi kusikiliza clip vizuri, wakasema kwamba kwa mujibu wa Qur'ani, kwanza Mwenyezi Mungu anasema haiwi kwa waja wema, kwa manabii wetu kuwawekea sheitani aweze kuingia katika miili yao na kuwashawishi au kuwapoteza. Kwa hakuna nabii anaweza kufanywaje akapata kupotezwa namna hiyo. Kwa hiyo Qur'ani inasema hivyo. Ukisoma hiyo tafsiri ya Mayunga yenyewe inasema kwamba wako watu wanasema hivi, lakini hii ni katika kuwatukana mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa ukisoma ile sherehe ile ile, mwambie mtu aanze juu amalize mpaka mwisho, imewakataa ile. Kwa hiyo ina maana yale maneno ni maneno dhaifu. Kwa hiyo tayari jawabu lilishapatikana na tayari lilishajibiwa. Isikilize vizuri ile klipu walisoma siku ile. Nafikiri ile mada alikuwa amejibu Shenani, sijui Shafi, kitu kama hicho, kama sio Shafi alijibu Kinyogoli, kuna mmoja wapo alikuwa amejibu. Kwa translation ilikuja kwamba ile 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 walisoma kitabu kile kile, sherehe ile ile, kwamba ikasema haya ni maneno ya kusingiziwa, wanataka kuwatukana mitume wa Mwenyezi Mungu au kumtukana Mtume Muhammad, lakini haiwi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa na vitu kama hivi. Kwa mtume hajatolewa shetani bwana katika mwili wake.
Okay, wanasema kuna imani mbili hapa, kwamba hiyo Qur'ani iliyoandika kwamba haya yalikuwa ni maneno ya watu. Shetani haiwezekani mtume wa Mungu kuingiliwa na shetani. Ni Washia ndo wanasema hivyo kwamba haiwezekani mtume wa Mungu kuingiliwa na shetani. Lakini Wasuni wao ndio wenye hayo madai.
Hakuna kaya yoyote kwamba mtume aliingiliwa na shetani, kitu kama hicho hakipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama huwa biqauli shaitani rajim. Hii Qur'ani sio kauli ya sheitani aliyelaaniwa. Ushanielewa?
Na ngoja
Na sheitani, kwanza nikwambie kitu, Mtume Muhammadi ana nuru kama unavyomwona Yesu.
Ngoja, hiyo kauli unasema inamaanisha nini? Hiyo kauli yenyewe
Yani hii Qur'ani sio kauli ya mashaitani waliolaaniwa. In huwa illa dhikrun lil alamin, ila hii ni ukumbusho kwa walimwengu ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Tanzila min rabbir rahim, katika aya nyingine hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye mwenye huruma kwa watu, Mola mlezi. Kwa Qur'ani ni kitabu ambacho kinatoka kwa Mungu, wala si kauli ya sheitani, na wala sheitani hawachezei sijui kuwakaa mitume kama hivyo mnavyozani. Isipokuwa kihistoria kuna kitu kinaitwa hasira. Kitu kinaitwa nini? Hasira. Nabii Musa alikuwa na hasira, na kutolea mfano. Kwa hiyo ilifika hatua Nabii Musa, kama unakumbuka, ukileta ujinga na kukamata pale pale anakufyededa.
Alikuwa na hasira kwa kila mtu.
Na alikuwa na ngumi, akikupa ngumi moja ukiamka wewe kashukuru Mungu.
Na ndio maana kuingia hata kwenye nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi ya kuingia hatuwezi kumlaumu na hatuwezi kumtoa katika dini ile, ni Mwenyezi Mungu alitaka kumchukua na ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu
Ni kwa sababu alikuwa na hasira. Hasira yake ndio ilimkosesha, kwa sababu hata alipoambiwa tu nenda kauguse, kaonyeshe fimbo mwamba utoe maji, alifika ule mwamba akaupiga kwa sababu ya hasira zake, wana wa Israeli walivyokuwa wanamuuzi.
Umeona? Kwa hiyo inaonyesha Musa alikuwa na nini? Hasira, lakini si shetani. Ushanielewa vizuri? Kuna hasira na kuna shetani. Kila mtu na alivyoumbwa na udongo wake. Mwingine mpole hata ukimpiga. Kwa hiyo kuondoa jambo lile, Mtume Yesu pia Nabii Isa alikuwa na kama hasira fulani sometime, lakini sio sana. Kuna muda mwingine hata akawa anamwambia yule mfalme, mwambie yule ni mbweha tu, mimi leo natoa mapepo hapa nafanya kazi, kesho naondoka nchi nyingine. Anamuita rais wa nchi, anamuita mbweha.
Labda sehemu nyingine ambayo alionyesha vizuri hasira ni pale alipoenda kupindua zile meza za
Akaenda akakuta meza pale kwenye nyumba ya Mungu. Watu wakaona mnataka kufanya kanisa eh? Mmeweka meza na mabenchi, piga mateke meza. Akachukua ngumbewa pale na piga piga pale. Watu wakakaa pembeni wakatafuta sababu. Kwa hiyo ina maana Yesu alikuwa na nini? Hasira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliona mtume pale alipo, kwa sababu mtume wamekwenda, wameuawa sana, na Muhammad anatakiwa alete kitabu kile kusadikisha vilivyopita. Waarabu hawawezi kukubali. Mwarabu ashaamini tende ndio Mungu, hana kitabu. Ushanielewa vizuri? Mwarabu kashaamini kwamba sijui vitu gani ni Mungu, maandazi ni Mungu, hana kitabu. Alafu utoke hapo umwambie Bwana Mwenyezi Mungu aliteremsha Taurati kwa Musa. Si anaona kama unataka kuwaleta Waisraeli hapa. Hawakuui, wanakuona huyu kashakula hela we. Umeona eh?
Muhammad umeona katika Qur'ani sallallahu alaihi wasallam anavyomtaja Nabii Musa kwa uzuri kumsifu, anavyomtaja Nabii Daudi Muisraeli kwa uzuri kumsifu, mwana wa Israeli, sio Muisraeli, mtoto wa Israeli, kabila yako ni Waarabu hao. Umeona Nabii Muhammad anakwenda kumtaja Bwana Yesu na Bikira Maria, Mama Mariamu kwa uzuri kwenye Qur'ani, mtaje Mariamu kitabuni humu, alijitenga na jamaa zake, tukapeleka malaika mtukufu mwenye kuuisha sheria za Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, akajimithilisha kwa umbo la binadamu aliye sawa, akamsalimia Mariamu, akasema hapana, mimi naogopa mambo machafu. Akaambiwa ondoa shaka, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nimekuja ili upate mwana mtukufu, tena mtoto huyo hutoingiliwa, bali ni neno linatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Asa Waarabu hao wanaabudu maandazi wangekubali? Kwa mfano we Mtanzania unaishi Tanzania, alafu uanze kuzungumza bwana Rais Ruto mtu mzuri sana, umeona eh? Alafu kuna yule waziri wake mtu mzuri. Unakuja hapa sela kipindi cha kampeni unaanza kumzungumzia Rais Ruto, unazungumzia mawaziri wake, alafu unaishi unapita mitaa ya Ikulu, watakuacha? Lazima watakushughulikia. Kwa sasa ili zile kero, lakini pia ye mwenyewe kuwaambia watu Mungu anataka, sio mimi Muhammad nataka. Mtume hajawahi kusema kwamba yeye anataka sijui nini, au kuna sehemu anataka yeye.
Sijui, kwa sababu hizo wanasema ni Qur'ani zimeandikwa mbele, yupo Farisi, yupo na Mayunga.
Kuna bali
Mayunga ndo ameandika alafu akakataa, ila Farisi alibaki nayo.
asa ngoja tunakuja hapo. Kwa hiyo bali ndio mtume alipasuliwa kutolewa hasira. Ushanielewa? Yani kutolewa nyongo, sio kutolewa shetani, kutolewa nini? Hasira, asiwe na hasira. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema lau kama Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ungelikuwa mgumu katika moyo wako, basi hawa watu wasingelikufuata, wangekuogopa na wangekukimbia. Lakini Mungu amekujalia wewe umekuwa mpole. Mtume alikuwa mpole kweli kweli. Kwa hiyo ina maana mtu inafika hatua unaenda kukaa kwa mtume hivi, yani ile upole wake ule, yani unaweza kumtukana yeye anakuwa mpole. Siku moja kaja bedui na panga akamkuta mtume kalala hivi, anataka kumkata upanga. Mtume ameamka, alivyoamka basi pale pale akapiga kelele, jamani, anataka kuniua. Maswahaba walivyofika pale akawa amemkamata. Walivyomkamata akamwambia, naye akachukua upanga mtume akamtishia, akamwambia, je, mimi nataka kukuua, nani atakaye kunusuru siku ya leo? Maana mtume alisema mimi Mungu ataninusuru. Maana bedui alimwambia mimi leo niko na wewe, nani atakaye kunusuru? Mtume akasema mimi atakayeninusuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, hayuko mwingine. Pale pale bedui panga lilimdondoka. Mtume akaliokota panga akamwendea yule bedui akamkamata, akamwambia sasa na wewe niambie nani atakunusuru? Bedui akasema bwana basi nisamee. Mtume akamwacha akamsamehe. Wewe unaweza?
Ngumu hiyo.
Mtu anataka kukuua alafu unamkamata upanga unao wewe alafu unamsamehe wakati akitaka kukuchoma, na alipanga safari hiyo. Kwa hiyo mtume alishafanya vitu kama hivyo. Alitolewa nini? Hasira, sio shetani. Ndio pale sasa swali linakuja sehemu moja. Pale walikuja malaika Mikael, Jibril, malaika na Israfil. Walishuka nani? Malaika ndo waliokuja kumfanyia operation mara moja, na pale akawa yuko clear. Swali linakuja, je, kama mtume katolewa nyongo kafanywa operation, sasa hivi watu wanafanya operation wanajifunza. Kwani watu wanaofanywa operation ya moyo wanakuwa mashetani yale? Operation ya uvimbe ni mashetani? Ile ni sawa sawa na kama kitu kwamba kinawezekana hiki kitu watu wanajifunza, ni vitu kama hivyo.
Yaani watu ambacho huwa wanadoubt na ambacho huwa wanaongelea hata kiongea Ndacha au kiongea Daniel kwamba mtu kama ni mtume wa Mungu inawezekanaje aingiwe na shetani? Kwa sababu alipasuliwa akatolewa shetani, maana yake aliingiwa. Lakini labda kama hiyo sasa
Sasa umesikia, hakuna aya yoyote ndani ya Qur'ani kwamba Muhammadi aliingiwa na shetani. Aya hiyo hakuna. Bali Mwenyezi Mungu ziko aya anasema wama huwa biqauli shaitani rajim katika Qur'ani hiyo. Hii Qur'ani sio kauli ya shetani.
Lakini kwamba alipasuliwa akatolewa shetani nayo haipo.
Hakuna hiyo aya. Aya hiyo hakuna.
So wanazitoa wapi? Kwa mfano ukikuta kwenye kitabu kama hivyo cha Mayunga anasema walipasuliwa lakini walipotoshwa.
Sasa unaposema ndo
Ukikuta kwa Farisia anaacha hivyo hivyo.
sasa ndio hivyo. Yaani huyu aliyetafsiri ndio anakuja pale, kuna vitu vyake anakuja yeye kusherehesha yeye tu kwa dhana yake.
Maana hizo hazitakiwi zitumike.
Hazitaki, yani kuna vitu havitakiwi kutumika kwa sababu ni dhana ambazo mtu anaziweka hazipo. Sisi tunakwenda na Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema haiwi kwa nabii kuguswa au kuchezewa na mashaitani.
Kuna watu ambao hawajui Kiarabu, yani hawawezi kuisoma labda vizuri wao Qur'ani. Wao wanatumia hizi Qur'ani ambazo zimetafsiriwa. Kama hivyo labda anatumia Farisi au Mayunga.
Labda sasa unaweza kuwaambiaje kwamba hizo wasizitumie, labda zipo Qur'ani ambazo ni sahihi kuzitumia lakini hizo hazitakiwi.
Yani hapo sasa cha kuwaambia, ile sio aya ya Qur'ani, ile ni maneno ya, sio, wala sio tafsiri pia. Yani yale ni chini, unaposikia yani Qur'ani ni zile aya za Kiarabu na maneno yake yamekokotolewa pembeni. Chini kabisa huku ndio mtu anaweza akaweka idea zake. Ndio maana mtu anaweza kazungumza, kwa mfano Italia kuna watu sijui 7 waliwahi kufa kwa sababu ya kupenda kula sana. Chini huku anakokotoa. Hata kwenye Biblia yako maneno pia kwenye dibaji. Ile ni sawasawa na dibaji. Dibaji kwenye Biblia si ipo. Kwa hiyo ile yale maneno ya chini tunaita dibaji. Asa dibaji inahusu. Dibaji ni kitabu. Kwa kitabu kinabaki kama kitabu, dibaji inabaki kama dibaji. Kwa hiyo ina maana ile ni dibaji, maana yake ni maelezo ya kwake yeye. Hakuna aya inayosema namna hiyo.
Sasa tuendelee.
Na kama akija mwambie aya nataka nione aya ya Qur'ani inasema kwamba mtume alitolewa shetani katika mwili wake, itoke aya ya Qur'ani. Akitoa, mimi leo hii namfuata yeye na kuwa Mkristo. Aya hiyo Qur'ani yapo ina juzuu 30 sura 114 aya 76,440 maneno 326,000 na kuendelea mbele. Hakuna hata aya moja Muhammad alitolewa shetani katika mwili wake. Hayo ni maneno tu ya kwenye dibaji.
Okay. Sawa kabisa, tunaendelea kuhusiana na Mtume Muhammad alipata matatizo, anasema aliugua ukichaa. Hiyo nayo ni maneno madai ya watu ambao wanaongea. Sina uhakika nilimsikia nani, ila nimewahi kuyasikia haya maneno yakiongelewa. Sina uhakika, sitamtaja mtu kwa kuwa sina uhakika nilimsikia nani, ila nimewahi kusikia haya maneno kwamba aliugua kwa muda mrefu. Kwa yale maneno, hata maneno yenyewe ambayo nasema aliyasikia kwenye Qur'ani ilikuwa ni kichaa. Kuna mtu anasema kabisa kilikuwa ni kichaa chake tu.
Ehe, hayo ni maneno ambayo amezungumza kwamba Muhammad kilikuwa ni kichaa chake. Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba tukirudi kwanza, nikisema nikubali, lakini japokuwa uhalisia hapo haupo, nitakufundisha ni nini kipo kwa mujibu wa Uislamu. Lakini nikisema labda nikubali tu kwamba Muhammad labda alirogwa, ushanielewa vizuri eh? Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama huwa bimajnun wala qad raahu bil ufuqil mubin, wala Muhammad yakuwa mwenda wazimu. Hiyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ushanielewa vizuri eh? Kwamba Muhammad yakuwa mwenda wazimu, hiyo ni Qur'ani. Na alimuona malaika katika upeo wa horizoni. Kwa mtume sio nani?
Sio mwenda wazimu.
Sio mwenda wazimu. Isipokuwa maneno yake 52 54 1, soma Qur'ani 53 1.
Qur'ani 53:1, kitabu ni cha Qur'ani. Tunataka tuongelee kuhusiana na maneno ya Mtume Muhammad kuugua ugonjwa wa uchizi, kusema kuwa mwenda wazimu
Yani maneno wanayosema kwamba aliugua ugonjwa.
wanayosema
Hayo ni maneno yao. Sisi sasa tunarudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu, kuna watu wanasema kwamba mtume aliugua sijui ugonjwa huo. Sasa tunataka tuone hapa. Haya, tunataka tuone kwamba haya maneno aliyoyasema yalikuwa maneno ya kichizi au maneno ya nani? Kwanza soma hiyo.
ni ngapi?
Soma hiyo 54 53, anza aya ya kwanza kwanza tuone.
Na hapa kwa nyota inapotua, mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea wala hatamki maneno kwa matamanio.
Ehe. Ehe. Subiri. Mtu mwenye uchizi anatamka maneno kwa nini? Kwa matamanio yake. Umeona? Lakini huyu Muhammad hakukosea na wala hatamki kwa matamanio yake. Endelea.
Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa.
Chochote alichosema unachokiona kiko kwenye Qur'ani, chochote ni kile kile totally kilichokuwa kimefunuliwa. Endelea.
Amemfundisha aliye mwingi wa nguvu,
Amefundishwa na malaika aliyekuwa mwingi wa nguvu. Endelea.
mwenye kutua akatulia,
Na mwenye kutua akatulia,
naye yuko juu kabisa upeo wa macho.
naye yuko juu kabisa upeo wa macho.
Kisha akakaribia na akateremka,
Kisha huyo akakaribia na akateremka.
akawa ni kama baina ya mipinde miwili au karibu zaidi.
Endelea.
Akamfunulia mja wake Mwenyezi Mungu alichomfunulia.
Basi akafunuliwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka. Hebu 80 10 11 Qur'ani.
80:10-11 Qur'ani kuhusiana na Mtume Muhammad, maneno anayoyadai kwamba alipata uendawazimu na yale maneno aliyoyaongea, maneno yani Qur'ani ni maneno ya kichaa chake tu. Sasa sijajua ni tusi au ni watu wana madai ambayo kuna sehemu labda wana point wanatoa.
Tunaangalia hapa na ustadhi.
Aya, basi soma 80 anzia 10 hapo.
10 inasema, ndio wewe unampuuza.
Yani watu endelea.
Ndio wewe unampuuza. Sivyo hivyo, huku ni kukumbushana.
Endelea.
Basi anayependa akumbuke yumo katika kurasa zilizoheshimiwa,
Kwa nini? Kwa hiyo haya maneno yapo kwenye kurasa zilizoheshimiwa,
zilizoinuliwa, zilizotakaswa,
zilizoinuliwa na kutakaswa,
zimo mikononi mwa malaika waandishi.
ziko mikononi mwa malaika waandishi. Kuna maneno ya kiwenda wazimu hapo?
Hapana, bado sijaona.
Ziko mikononi mwa malaika waandishi. Endelea.
Watukufu wema.
Watukufu wema.
Ameangamia mwanadamu, nini kinachomkufurisha?
Sasa wanadamu kwa nini leo wanakufuru, wanakwenda kuzungumza maneno mengi? Kwa hiyo hayo maneno ambayo anazungumza ni maneno tu ya propaganda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuwa chizi. Hayo ni maneno tu ambayo wao wanayazungumza, lakini Qur'ani yote hii Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad wala hakuwahi kuwa chizi. Na
Ila kuna hii sasa kwamba iwe uchizi maana kulitokana na korogo, kwamba alirogo
yani hizo ni riwaya ambazo zenye udhaifu. Yani hivyo ni vitu ambavyo dhaifu. Ushanielewa?
Mtume hakorogo.
Yani ndio maana hakurogwa. Na wala Mwenyezi Mungu anasema wama huwa biqauli sahir, wala sio kauli ya mchawi na wala sio kauli ya mtu aliyerogwa. Kwa hiyo wala hakurogwa. Isipokuwa kuna riwaya, ndio hapo tukakwambia kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakaja wakatengeneza vitu kama unavyoona kwenye Biblia wanaweka. Sasa mtu anakuja anatoa mwenyewe hadithi yake, mtume alilogwa, akawa amechanganyikiwa, akawa amefanya hivi, lakini Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anakanusha. Na sisi hatuna mwongozo ila ni nini?
Qur'ani.
Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani pekee ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, mutaamini hadithi gani badala ya hii Qur'ani? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kukuta Mayahudi wanatengeneza. Wayahudi si unawajua? Si wametengeneza Mungu kakabwa na Yakobo. Kwa hiyo anakaa mtu anajifanya anasilimu, akishasilimu basi anaandika hadithi yake alafu anakuambia hii hadithi ya Abu Huraira.
Okay. Pamoja na hayo hadithi, nani anaamua kwamba hii iwe hadithi ya Mtume? Kwa sababu si mimi ndo naiandika. Mimi naweza nikaandika nikakuletea nikakwambia hii ni hadithi ya Mtume.
Sasa wewe unaweza ukaiandika ukafananisha maneno. Lazima yule mtu awe ana ujuzi.
Anayeamua nani? Na maana hakuna utaratibu maalum kwamba mtu anaweza akaamua kwamba hii inafaa, hii haifai, ili tujue kwamba hii ni dhaifu, hii sio dhaifu.
Yaani ndio kunakuwa na wanachuoni. Lakini hao wanachuoni wenyewe hizo hadithi wanatakiwa wanakuwa wanazipitia kila baada ya fulani, kwa sababu kuna wazungu wanatengeneza vitabu vipya. Hata Qur'ani, kuna Qur'ani mpya ambazo ziliwahi kutolewa. Ushawahi kumsikia hata Sheikh Mazinge, Sheikh Shafi, Sheikh Nurdin Kishki? Yani mtu anatoa Qur'ani anabadilisha baadhi ya maneno, lakini kwa sababu Qur'ani mtume alihifadhishwa na Waislamu wote wanaijua, ndo anatoa. Jamani, mnaona Qur'ani hapa kuna maneno haya hapa, haya wameongopa, haya yameongopa. Kawaida ya Waislamu yale maneno ya uongo 7 yanasababisha ile Qur'ani inachukuliwa zinapigwa moto zote.
Ngoja hapo hapo. Nilishawahi
Ngoja sasa nikumalizie hapa. Sasa tofauti na kitabu cha Biblia yakitokea maneno 800 ya uongo na 500 ya ukweli, basi yote yashakuwa kitabu cha Mungu. Wakati Paulo anasema chachu ndogo inachachua donge zima. Umeona? Kwa hiyo ina maana sasa Uislamu unakuwa na kanuni. Kwa hiyo sasa hata hizi hadithi kuna wengine anaweza akatunga kitu, lakini kile kitu ukirudi kwenye Qur'ani, hadithi sahihi ni zile zinazoendana na kitabu gani? Na Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wala Muhammadi sio mwenda wazimu. Sasa kama Muhammad hakuwa mwenda wazimu, si tunarudi unarudi kwenye hadithi nyingine huko uambiwe alikuwa mwenda wazimu.
sawa.
Yaani mtu tu anaongea, wakati huu ndio ufunuo.
Ngoja hapo hapo. Kama hivi tulivyosema kwamba Mtume Muhammad alipasuliwa akatolewa shetani, wewe ukasema hapana, alipasuliwa akatolewa hasira.
Hiyo sasa hiyo usiweke sasa. Hiyo usiweke hayo maneno ya Mayunga hayo.
Ngoja. Okay, hayo ya Mayunga. Tunakuja hii hadithi ya kwamba Mtume Muhammad alirogwa. Unakuja kusema hiyo kuna hadithi lakini hiyo ni hadithi dhaifu. Nataka kujua sasa wale wanaopitisha hizo hadithi tuzisome sasa. Sisi tunakuta watu sio hata Waislamu, na wewe unaniambia hapa, wewe Mathayo, yupi anakuwa yupo sahihi? Kwa sababu ninavyojua mimi, kwa vyovyote vile akiandika tu muhuni muhuni, hata mimi naweza nikaandika leo, nikaandika tu kwa sababu nina chuki zangu labda na Mtume, nikaandika nikachafua chafua nikaleta. Wewe ukaamua hiki sasa kwa sababu ameandika simulizi na ni jamaa yangu, hiki kipo sahihi. Lakini hivyo ambavyo wamepitisha au wataalamu ambao wanachuoni wamesoma sio sahihi. Tuone nani anakuwa sahihi.
Haya, hapo umeongea jambo la pointi sana. Yaani hadithi kuna kuwa na wanazuoni ambao wenyewe wanazisahihisha Kwa mfano hadithi za Aba Huraira ziko zilizokuwa sahihi, lakini zile hadithi zinatakiwa zinapitiwa na wanachuoni kwamba hizi zitakuwa sahihi, na kuna nyingine hizi watu washatia mikono kama wanavyotia kwenye Qur'ani. Kwa hiyo hadithi sahihi, hii hadithi inasema hivi hivi, je, Qur'ani inasemaje? Ushanielewa? Kwa sababu hata wale wapokezi wa hadithi baada ya kuondoka mtume ndio watu wengine, mwingine akaja, bwana, hadithi yangu mimi nilimsikia mtume alisema hivi hivi, kumbe anachomekea la kwake. Lakini lenyewe wanasema bwana huyu fulani kasema hivi hivi, lakini hii dhaifu, hii hasani, hii sahihi. Umeshanielewa vile? Hii mutafaqun alaihi. Yani kuna vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo vya kiasi kwamba hadithi hii na kiwango, hii kiwango chake kidogo kinaweza kikafaa kwa mafundisho. Hii hapa hii hapana ina mashaka. Hii hapa ni sahihi na sahihi kwa sababu imeendana na kitabu gani? Na Qur'ani. Kwa tukirudi kwenye Qur'ani, Qur'ani inavyosema, kwa sababu ina aya nyingi. We aya takriban karibia aya 76,440. Zote hizi ina maana hadithi hizo zitakuja ngapi kushindwa kutafsiriwa? Kwa tafsiri yake inaendana na Qur'ani. Na ndio maana unakuta hata Sheikh Shafi kama ushawahi kumsikia, kuna baadhi ya watu hawaga wamuelewi anavyosema tutumie Qur'ani na Biblia. Sheikh Shafi anavyosema tutumie Qur'ani na Biblia sio kwa maana yeye hadithi anazio sijui vipi, bali kwa sababu wako watu ambao kuna baadhi ya vitu wanaweza wakaviingiza. Sasa vile wewe ukija kuambiwa hii hapa hii dhaifu, haleluya, kakataa hadithi. Wakati sisi Waislamu hatuendi kwa logic ya kumfata mtu, sisi tu logic yetu ni Qur'ani. Tunachotaka nini? Pepo. Sio, umenielewa? Kwa maana tunarudi kwenye aya ya Qur'ani na hadithi inayoendana na Qur'ani. Kwa sababu
Unakuta kuna shehe labda mwenye mamlaka kuliko wewe, yeye anakubali hiyo hadithi ambayo
shehe mwenye mamlaka, hata akiwa na mamlaka, mamlaka sisi hayatufanyi. Sisi tunachoangalia kitu kiwe sahihi. Yaani sisi tunachoangalia tofauti na Wakristo. Mchungaji akiwa na mamlaka anaweza akasema wanawake kama bwana mmoja wanavua nguo pale ya ndani, anawanyoa mafuzi. Ushawahi kuona ile clip eh?
Yes.
Anawanyoa mafuzi hadharani watu tena maamuma sasa. Haleluya, anabarikiwa na Bwana Yesu. Mwingine anavua nguo anaenda kumkumbatia mchungaji. Mchungaji mdadi umempando. Haleluya. Sura kama katari kashaja. Anaenda kumkumbatia eti ndo anataka kutoa baraka za upako. Vitu kama hivyo. Wengine mchungaji anawaambia ngoeni meno. Kuna kanisa moja Kenya wanaita Regina Maria, nimelisoma kwenye mitandao huko. Wanangoa meno 6 ya chini. Meno 6 ya chini unangoa ili Yesu ukienda siku ya kiyama, wewe ni mfuasi wangu ndio, onyesha ishara. Anaonyesha meno chini ana, naenda mbinguni moja kwa moja. Kwa sasa ile watu wakubwa wao ndo wanawafuata.